Nipite kuwasalimia wananchi wetu, wamama wetu waliopendeza kwa siku ya leo.
Kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo imeanza ni mwezi wote wa tatu, lakini kilele chake tarehe 8, ingawa pia bado shughuli zinaendelea mwezi mzima.
Bila kupoteza muda nikaribishe mdau wetu muhimu sana kutoka Legal Aid kwa ajili ya kutupa mada nzuri
Wito wangu kwa wakina mama, kama kauli mbiu ya sasa hivi inavyosema, wanawake na uongozi, wakina mama ni viongozi wazuri sana, ukizingatia uongozi wao unaanzia ngazi ya familia. Wakina mama wanaweza, ukiwezeshwa wanaweza.
ya sheria. Karibu sana sana kaka yetu.
Leo hii tuko hapa kata ya Mbezi Juu ambako tunaadhimisha siku ya wanawake duniani. Tunazungumza mazuri yote, changamoto tunazozipitia kuhakikisha mwanamke anakombolewa kiuchumi.
Wanawake safi, tumesema mwanamke bila baba nayo hainoge.
Kama ulivyoona hapo ndani, changamoto yao kubwa wanasema kwamba elimu kwenye swala la ujasiriamali, kitu ambacho kwangu mimi ndio kipaumbele kikubwa sana.
Basi tunamkaribisha kaka yetu mtanashati kabisa kwa ajili ya kutupa mada. Makofi mengi mengi kwake.
Kama nilivyosema, mwaka huu wote nataka nidili na masuala ya elimu.
Wanawake safi, wanawake oye!
Nimeshakutana na wadau mbalimbali, taasisi na mashirika mbalimbali yanayojihusisha na shughuli za kumkomboa mwanamke.
Kwa majina naitwa Thomas Sebastian, mimi ni
Wako tayari, wamependa sana hili wazo. Kwa hiyo tunaandaa mpango ambao tutapita kwenye majimbo yote 10 ya mkoa wa Dar es Salaam, mashirika yote, mabenki, taasisi zote, tutakuwa pamoja kutoa elimu kwa akina mama, shughuli nzima za ujasiriamali, mambo ya fedha, mambo ya bidhaa, kila kitu.
katibu mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayotoa msaada wa kisheria kwa wanawake maskini, watoto wanaokinzana na sheria pamoja na wafungwa.
Kwa akina mama hao wasio na wasiwasi, na mimi mbunge wao, hiki ndicho kitu ambacho ninakitaka na nimekuwa nakikitamani siku zote.
Siko peke yangu, nimeambatana na ofisa wetu dada Sofia hapa.
Nimewaahidi kurudi tena, madarasa yataanza rasmi, tutahakikisha kina mama hao wanakomboka kiuchumi.
Kutokana na sababu za muda, nitaongea kwa kifupi sana.
Kumekuwepo na baadhi ya taasisi ama ofisi mbalimbali kuhusiana na rushwa za ngono kwa wanawake.
Kwanza, taasisi yetu inafahamika kwa jina la AD to Close.
Labda kwa utafiti wako hali ikoje kwa sasa kiujumla?
Ofisi yetu iko
Kwa kweli hilo tatizo kwa sasa limekuwa likipungua sana, sababu kuna mashirika ambayo yanadili na kutoa hizo elimu na watu wengi sasa hivi wamekuwa na mwamko.
Mbezi Kati mkabala na hospitali ya Masana. Nafikiri wengi watakuwa wanaifahamu na wameshajua shida zao mbalimbali pale.
Hata wewe mwenyewe ukiangalia sasa hivi huwezi kukuta wanawake wale wanaotembea tembea wanazagazaga ovyo usiku.
Vile vile katika hii ofisi yetu tunajishughulisha shughuli zifuatazo.
Wanawake wengi sasa hivi wanapata mikopo ya serikali, wana shughuli mbalimbali za kuweza kujiendeleza.
Tunatoa ushauri wa kisheria.
Hii inasaidia sana kujitoa huko, na hata wanafunzi wa vyuo nao hawaliongelei sana hilo tatizo sasa hivi kwamba lipo.
Kwa hiyo wanawake wote ambao wana matatizo mbalimbali ambayo yanawakabili na hawajui wapi pa kutatua changamoto zao, tunawakaribisha ofisini kwetu.
Wengi wanaufahamu, wanauelewa wa hili tatizo. Na tumekuwa tukiendelea kuomba mashirika yanayojihusisha na hizi haki za binadamu kushirikiana nao kutoa hizi elimu, na bado tutaendelea kutoa kwa mabinti zetu na kwenye taasisi mbalimbali ambazo wanawake wamekuwa wakinyanyasika, ingawa hiki kitu sasa hivi kimekuwa kikiendelea kupungua, na serikali pia imeongeza nguvu kubwa sana kuhakikisha hili swala linakuwa halipo.
Vile vile tunatoa uwakilishi mahakamani. Kuwakilishwa mahakamani sio kazi ndogo. Mawakili wengi huwa wanataka hela na ni gharama na nini, lakini kuna watu ambao hawana uwezo wa kuweza kuwaajiri mawakili kuwakilisha mahakamani, lakini taasisi yetu inafanya huduma hizo kwa wale wanawake ambao hawana uwezo wa kufanya vitu kama hivyo.
Wanawake sasa hivi hawanyanyasiki.